Kama umefika hapo sema amen. Na kama hujafika sema mningoje nakuja. Amina, haleluya. Ningependa Biblia ya Kiswahili vizuri itanibariki. Biblia ya Kiswahili unisomee Mwanzo sura ni ya 2 mstari wa 21 hadi 24. Yes.
Mwanzo mlango wa 2 mstari wa 21.
Aha. Yes.
Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito.
Amen.
Biblia inasema katika Mwanzo mlango wa 2 mstari wa 21,
Yes. Yes.
Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito,
Aha.
Yes.
naye akalala.
Yes.
Kisha akatoa ubavu wake moja, akafunika nyama mahali pake, na ule ubavu alioutwaa katika Adamu,
Mm-hmm.
Yes.
Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu.
Aha.
Yes.
Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu.
Aha. Eh.
Yes.
Basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume.
Yes. Bwana Yesu asifiwe. Asante. Kitu cha kwanza katika safari ya ndoa, Bwana Yesu asifiwe, ni Mungu mwenyewe alianzisha hii kampuni ambayo inajulikana kama ndoa.
Yes.
Maana siku hizi ndoa imekuwa ni kama kampuni, watu wanasaini tu contract.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Kuna siku moja rafiki yangu alifanya harusi ya nusu milioni, lakini baada ya muda miezi 6 ndoa ikaisha.
Uh-huh. Yes. Hey.
Na nikauliza rafiki yangu huyo ni nini ilikuwa ni chanzo. Jibu yenye alinijibu akaniambia, siku hizi haujui ndoa ni kama kampuni.
Uh-huh.
Na nikajiuliza ni kampuni aje? Akanichallenge akaniambia Mungu mwenyewe alianzisha hii kampuni kwa shamba ya Edeni.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tunapoongelea hii ministry ya ndoa, ni ministry ambayo ni pana sana, lakini hii ministry unapata kwa generation ya kisasa, hii ministry inaenda ikiisha nguvu.
Yes. Uh-huh. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kitu cha kwanza tunapozungumzia ndoa, msingi wa kwanza, Mungu alianzisha ndoa pale katika shamba ya Edeni.
Yes.
Maana Mungu alipoumba siku 5 zote, siku ya 6 akajiambia niumbe mwanadamu kwa mfano wangu. Bwana Yesu asifiwe. Alipoumba Adamu kwa mfano wake, maandiko inatuambia sana Adamu alikaa na kutawala katika utawala wa Edeni, lakini hakukuwa na msaidizi. Lakini hapa Mungu akaamua ya kuwa sio vizuri na mtu akae peke yake. Kwa hivyo Adamu alipolala usingizi, Mungu akaamua kumvunja ubavu moja na kumtoa. Haleluya. Na kupatia changamoto wewe ambao uko kwa ndoa, wewe mke sio mume. Bwana wako anapolala sabua yeye mbavu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utapata kuna mbavu moja ambao haipo.
Amen.
Haleluya. Hiyo ni mtihani nimekupatia, na kama haipo, kama utapata iko yote, ukuje nikupatie siri nyingine.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo Mungu alipoanzisha ndoa, haleluya, kwa shamba ya Edeni.
Amen.
Kwa nini Mungu, swali la kwanza, kwa nini Mungu alimuumba Adamu na Hawa?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu aliumba Adamu na Hawa ili wakaweze kutimiza ahadi za Mungu na kujaza hii
Yes. Amen. Uh-huh.
Amen.
dunia.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ilikuwa ni ahadi ya Mungu.
Amen.
Uh-huh.
Kwa nini amekuumba kiumbe cha kike na kiume ili kikaweze kuzaa na kujaza dunia?
Yes.
Uh-huh.
Amen.
Lakini kuna mafundisho yenye yanatoka ya kisasa, mume na mume wanaweza oana, dada na dada wanaweza oana.
Yes. Ndio. Ndio.
Swali ni je, si hao wameenda kanuni na kinyume na Sheria ya Mungu.
Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha kwanza, kwa nini Mungu aliumba Adamu na Hawa? Ili wakajaze dunia. Haleluya.
Amen.
Mwanzo 2, samahani. Mwanzo 2, Mwanzo sura ni ya 2 mstari wa 22 peke yake.
Biblia inasema katika Mwanzo mlango wa 2 mstari wa 22, na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu.
Yes. Amen. Yes. Haleluya. Kwa nini Mungu aliumba Adamu? Na kwa nini tena akakuja kuumba msaidizi? Kwa sababu ya ile ubavu wake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana unapoangalia 24:2, Adamu anasema ya kuwa na hii ni ubavu wa ubavu wangu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini ni ubavu wa ubavu wangu? Kwa hivyo niko na haki ya kuzaa ndani ya hii ubavu. Haleluya. Hiyo ilikuwa ni sheria ya Mungu ili akaweze kuumba mwanadamu ili akajaze dunia.
Amen. Amen.
Bwana Yesu
Yes.
Amen.
asifiwe.
Amen.
Amen.
Tupate thibitisho vizuri kwa Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza sura ni ya 11 mstari ni wa 8 na wa 9.
Biblia inasema
Aha.
katika Wakorintho wa kwanza mlango wa 11 mstari wa 8, maana mwanamume hakutoka katika mwanamke,
Yes. Yes.
Amen.
bali mwanamke katika mwanamume.
Aha.
Wala mwanamume hakuumbwa kwa ajili ya mwanamke, bali mwanamke kwa ajili ya mwanamume.
Amen.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini mafundisho ya kisasa imetoka, sio lazima uolewe. Haleluya.
Amen.
Amen.
Lakini swali ni je, kama sio lazima uolewe, ulitoka wapi? Ulitoka kwa ubavu wa mwanaume. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapotoka kwa ubavu wa mwanaume, sheria ya kwanza Mungu ili aumbe Adamu na Hawa ni kwa sababu mwanaume ako na right ya kuoa mwanamke.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ndani ya mwanaume, mwanaume ako na role zake kama mwanaume.
Uh-huh.
Jinsi ambavyo Mungu alipoumba Adamu kwa mara ya kwanza, kwa nini hakuunganisha wote wawili kuwaumba siku moja?
Yes.
Amen.
Alitangulia kuumba mwanaume kwa sababu mwanaume ako na role zake kama mwanaume. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Amen.
Lakini unapata katika ndani ya ndoa ama ndani ya jamii wanaume wamepoteza role zao. Na unapata kwa generation ya kisasa maisha jinsi ambavyo vitu vinaenda, wanadada wamepatiwa kipawa mbele.
Amen.
Kwa sababu gani? Wanaume kama wanaume wamepoteza ile sheria yao ama role yao kama wanaume.
Amen.
Na unapopoteza role yako kama mwanaume, nataka nikwambie vizuri, mwanamke ama kiume cha kike itachukua ushukani, na
Yes. Uh-huh. Ndio.
Amen.
wewe mwanaume hautakuwa na sauti.
Uh-huh.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Roli ya mwanaume ni kuongoza. Unajua tunaposema kuongoza, sio kila sehemu unafaa uongoze kama mwanaume.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Unapokuwa katika nyumba na wewe ni mwanaume unaongoza mpaka kwa jikoni, tafadhali hapo kidogo mwanaume, hiyo ndoa haitakuwa na nati kidogo. Haleluya.
Amen.
Maana kuna swali hapa nimeuliza. Je, madereva wawili wanaweza endesha gari?
No.
Hawawezi endesha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe kama mwanaume uko na roli yako ndani ya ndoa. Waefeso 5:23.
Yes.
Waefeso 5:23.
Biblia inasema katika Waefeso mlango wa 5 mstari wa 23,
Aha.
Yes.
kwa Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe.
Yes.
Amen.
Kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa.
Amen.
Naye ni mwokozi wa mwili.
Yes.
Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jinsi ambavyo mwanaume ni kichwa. Haleluya.
Amen.
Maandiko inatuambia na wake mukatii waume zenyu. Lakini generation ya kisasa kidogo maadili ya kutii haipo. Ni maadili ya kudharauliana.
Yes.
Kwa nini haya madharau yanaingia? Kwa sababu nowadays kampuni mingi sana wanawake ni ma CEO.
Amen.
Amen.
Wenye organization wanawake ndio chair ladies. Na unapata wewe mwanaume, mwanamke anapo earn more than 100,000, unamwachia majukumu yote.
Yes. Yes.
Na unapoachia mtu majukumu yote, huyu mtu anakuja kukua kichwa.
Yes.
Ana overtake sheria ya Mungu ambao mwanaume ndio kichwa. Na unapata generation ya kisasa vijana wadogo wanaenda kuoleka kwa mashuga mami.
Yeah.
Kwa sababu gani? Vijana wamekosa roli yao ya kutoka kwenda kutafuta kama kichwa.
Yes. Ongeza volume.
Wanaachia hawa wanadada wanatafuta.
Yes.
Dada anapojenga anakuwa na sauti ya kukucontrol.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo wanaume turudishe maadili ya Kristu ya kuwa sisi ndio kichwa.
Amen.
Tunapokuwa sisi ndio kichwa, mke atakuwa ni shingo.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini usiachie mke akuwe kichwa.
Amen.
Kwa sababu gani akuwe kichwa? Wewe unaenda mjengo na mke ameajiriwa. Wewe unaangalia pesa yangu ya mjengo haiwezi lipa rent.
Yes.
Lakini swali tunakuuliza, wakati ambapo ulioa na unajua unafanya mjengo na huyu dada amesoma, mama ataajiriwa, swali ni je, hukukuwa unajua?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unapofanya kitu fanya kwa umakini, maana ujue ya kuwa huyu mke anapoinuka, wewe kama kichwa hutakuwa na sauti.
Amen.
Utaanza kutafuta pesa zenye hazina mwelekeo na mke atakukalia.
Amen.
Na ni vibaya mke akikukalia. Hata mbele ya wanaume wenzako utakuwa unaamuka na unaenda kupika. Kwa sababu gani? Mke amekukalia. Hapa Paulo anatuambia ya kuwa wanaume ni kichwa. Haleluya.
Amen.
Jinsi ambavyo yeye ni kichwa cha kanisa. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo wacha mume akuwe kichwa, na wewe mume elewa roli yako kama mume, wewe ni kichwa.
Yes.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakorinto wa kwanza 11:3. Bado tuko kwa roli ya mwanaume. Wakorinto wa kwanza 11:3.
Biblia inasema, lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanamume ni Kristo, ni Kristo.
Yes. Yes.
Na kichwa cha mwanamke ni mwanamume.
Amen.
Kichwa cha Kristo ni Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kichwa cha mwanaume ni Kristo.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kichwa cha mke ni mume.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pia Kristo kichwa chake ni Mungu.
Woo.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo tafadhali, wamama na wadada ambao mnakusudia kuingia kwa ndoa, unapoenda kwa hiyo ndoa, hata kama umesoma kuliko huyu mwanaume,
Yes.
Amen.
wacha mwanaume abaki kichwa.
Yes.
Maana wewe ukienda na kukua kichwa, hii roli ya mwanaume itaisha nguvu.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Na wakati ambapo tunapokaa kama kikao, huwa mara mingi kwa tunaangalianga wanawake na wanaume. Haleluya.
Amen.
Ukiona mwanamke wako anakuongelesha ovyo ovyo, hapo tunajua huyu kule nyumbani kule kule. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo jinsi ambavyo Kristo ni kichwa cha mwanaume, wewe mke ujue ya kuwa kichwa chako ni mume.
Amen.
Na Kristo pia anajua kichwa chake ni Mungu.
Yes. Amen.
The role of a man. Haleluya.
Amen.
Wewe ni kichwa. Tunaposema wewe ni kichwa, wewe ni kielelezo ya kila kitu.
Yes.
Lakini mara mingi kuna vitu ambavyo vinafanyikanga vichwa havijui.
Amen.
Yes.
Kwa nini vichwa havijui?
Ndio.
Kuna mahali ambapo tutafika, mahali pa upendo, heshima. Wewe mume uheshimu mke wako.
Ndio.
Amen.
Maana kama haumheshimu na kama haumpendi, Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Ndio.
Kuna vitu shingo itafanya
Amen.
Yes.
bila wewe mume kujua, na zikifanyika utaona tu zinafanyika.
Yes.
Cha kukuchekesha ni hii: ubatike hauna pesa, ama wewe ni mume wa kuficha pesa, na huyu mke ajue tu kabisa, na anajua wewe roli yako kama mwanaume ni kukuwa kiongozi, kuongoza watoto wa kule, kuongoza mke avae, kuongoza kila kitu kwa nyumba.
Ehe. Amen. Yes.
Lakini angalia upande mwingine, vitu vinaanza kulegea. Nataka nikwambie, utakuwa unakula vyakula za wanaume wengine na haujui.
Amen.
Kwa sababu gani? Wewe kama kichwa kuna majukumu ambao umeshindwa.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Methali 13, Methali 13:10. Methali 13:10.
Biblia inasema katika Methali mlango wa 13 mstari wa 10, kiburi huleta mashindano, bali hekima hukaa nao wanaoshauriana.
Aha.
Amen.
Aya, ruka enda 15:22. Methali 15:22.
Methali 15 mstari wa 22, Biblia inasema
22. Aha.
pasipo mashauri makusudi hubatilika,
Aha. Aha.
Amen.
bali kwa wingi wa mashauri huthibitika.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe kama mwanaume unaposhindana na mke na unajua roli yako, wewe ni kiongozi. Haleluya. Kiburi wakati mwingine kuleta mashindano, na ikileta mashindano, wewe kama mwanaume roli ya kwanza utakuwa umeanguka.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana wakati ambapo ulifika katika njia ya relationship ukaingia kwa marriage, ulikuwa unajua ya kuwa nimefika tayari kuitwa mwanaume. Lakini unapoingiza huyu dada, kuna vitu huyu dada atakuwa na demand na wewe haumpei, mtaanza ile njia ya kushindana. Na mnapoanza kushindana, basi hapo tunaanza kuangalia maisha ya single inaingia. Maana huyu dada atatoka na wewe pia utoke. Na ukitoka, kwa neema ya Mungu, kama mmepata mtoto, mtu mwenye atakuwa anaumia sio nyinyi, ni mtoto.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Maana mtoto, ile upendo wa baba mwenye alimzaa sio ile upendo wa baba mwenye atamlea.
Yes. Ndio.
Amen.
Maana baba wa kulea mtoto mwenye sio wake hamlei kwa upendo ya ule baba mwenye alimzaa.
Yes. Amen.
Kwa hivyo roli yako kama mwanaume, usifike kwa kipindi ya kuvutana.
Aha. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Wacha uheshimishe roli yako kama mwanaume.
Amen.
Wacha nikimbie kwa roli ya pili ya mwanamke. Kwa roli ya pili ya mwanamke.
Yes.
Kitu cha kwanza, katika shamba ya Edeni, Mungu alipoumba mwanamke, mwanamke ni msaidizi.
Aha. Ndio. Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe mwanaume kuwa kichwa, lakini kwa roli ya mwanamke kufanya ahadi zake zitimie juu ya huyu mwanaume.
Aha. Ndio. Yes.
Nataka ujue wewe ni msaidizi, wewe sio sauti.
Aha.
Haleluya.
Amen.
Wacha uzungumuze wakati kichwa imekwambia zungumuza. Lakini mabishano inapokuwa, utapata wewe kama mwanamke roli yako haitaonekana.
Yes. Yes.
Na kama ndoa imelegea, nataka nikwambie huduma pia italegea.
Amen.
Lakini kama ndoa imesimama na kila mtu anajua roli yake, utapata hata na huduma itasimama.
Yes. Ndio. Amen.
Efeso 5:22. Na kisha mtu mmoja anifungulie Petero wa kwanza 3. Petero wa kwanza 3:1. Waefeso 5:22, Petero wa kwanza 3:1.
Mlango wa 5 mstari wa 22.
Aha. Waefeso 5:22.
Biblia inasema, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu.
Yes. Aha. Yes.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Enyi wake watiini. Unajua katika njia ya kutii ni katika njia ya kusubmit. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unatii unaposubmit. Haleluya. Lakini unapata generation ya kisasa wake hawatii wanaume. Ndio unapata vitu ambavyo vinaua kanisa. Maana kama mke hautii mume ni kitu cha kuhuzunisha sana. Mimi kama mchungaji ninakuja kwako, unanitii kabisa, lakini mume wako haumtii.
Amen.
Ni kitu cha kuvunja moyo sana. Kwa hivyo wanaume na wake, wakati ambapo mchungaji amekuja kwako na mke anamtii, tafadhali naomba inua tu sauti mchungaji akikua, mwambie mchungaji, kuna kitu ninaona tafadhali haiendi vizuri na huyu mke wangu anakutii sana na hanitii. Lakini sheria ya Mungu inasema na nyinyi wake tiini waume zenyu.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unapomtii, hiyo ni sheria ya Mungu. Petero wa kwanza. Haleluya. Pigia Yesu makofi. Najua neno la Mungu ni upanga, inakata upande wote. Petero wa kwanza sura ni ya 3, mstari ni wa kwanza, uruke uende 5 na usome na 6.
Biblia inasema katika Petro wa kwanza mlango wa 3 kuanzia mstari wa kwanza.
Kwa mstari wa kwanza.
Kadhalika nanyi wake watiini waume zenu, kuzuti ikiwa wako wasioamini neno, wafutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno.
Aha. Yes. Aha.
Mstari wa 5.
Yes.
Maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani, waliomtumaini Mungu na kuwatii waume zao.
Aha.
Yes.
6. Kama vile Sara alivyomtii Ibrahimu akamuita Bwana.
Aha. Ndio.
Nanyi ni watoto wake mfanyapo mema, wala hamukutiishwa kwa hofu yoyote.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama Sara na Abrahamu, ambao Sara mama yetu bado wa imani, haleluya, alimtii Abrahamu na akaamua kusubmit, haleluya, maishani pa Abrahamu.
Amen. Yes. Amen. Mm.
Nyinyi wanawake muamue pia kutii na kusubmit kwa ume zenyu.
Yes. Uh-huh. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Upendo unaweza kosekana huko, maana kama hautii.
Mm.
Unajua sisi wanaume tunataka njia ya kuheshimishwa.
Yes. Eh.
Haleluya.
Amen.
Na unaponiheshimisha mimi kama mwanaume, unaponitii mimi kama mwanaume, hapo automatic upendo utaingia.
Yes. Ndio. Yes.
Lakini wewe kama mke hautii, hakuna siku.
Uh-huh. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Ndio ndoa za saizi watu wanaishi kwa sababu walizaa watoto, hawaishi pale kwa sababu kuna upendo.
Mm. Amen.
Maana kutii inapokosekana, ni nani atakupatia heshima?
Amen.
Hakuna.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Unapotii mtu, utapata huyo mtu atakufungulia siri zake.
Yes.
Yes.
Ndoa za saizi, ilikuwa on Tuesday,
Right.
Mm.
niliuliza swali ya ujinga hapa.
Uh-huh.
Wewe kama mke, wacha niulize wake, si ustaki wanaume. Wewe kama mke ambao umeoleka, Bwana Yesu asifiwe, ni right mume kujua akaunti yako?
Yes.
Yes.
Haleluya. Nimeona tu dalili ya kichwa. Ayo, hapana, haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini swali, wakati ambapo unapogonjeka na kwa akaunti yako uliweka mama yako ndio second mwenye anaweza rithi Pesa zako wakati ambapo Mungu akikuchukua. Sijasema Mungu anakuchukua, lakini wacha tu nizungumze. Haleluya.
Amen.
Mungu akikuita na umeweka mamako ama umeweka dadako, kwa hiyo urithi wako, mume wako hajui M-Pesa pin yako, wakati unapatwa na shida, ni nani msaada wa karibu? Ni mume. Lakini sasa kama mume hajui details zako, nani atakusaidia? Ni mama. Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo wewe mke kama msaidizi, nataka nikwambie hivi, unaposaidia huyu mume, kuna siri za mume na kuna siri zako.
Yeah.
Yes.
Na kitu ambao huwa inavunja familia katika roles za mwanamke, kuna safari yako ambayo ulikuwa nayo ya ujana, kama unapoingia kwa relationship ndio ingie kwa marriage.
Yeah. Yes.
Kuna wale vijana ambao ulidate date na hao.
Ndio.
Ninakuomba unapoingia kwa ndoa, si vizuri ulete hizo story.
Ehe.
Maana hizo story zinaweza vunja huyu mtu.
Amen. Yes.
Naone huyu mke kidogo hapa, hata kama tunapendana, kuna story hapa kidogo inanivunja moyo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ilikuwa ni safari yako ya mapito ya ujana. Unapoingia kwa ndoa, wewe ni mke, elewa role zako kama msaidizi, na mahali mume anasema nisaidie, tafadhali msaidie.
Amen.
Na role ya mwanamke kama msaidizi, nataka nikwambie hivi, tunapoingia kwa mambo ya salary, kwa role ya mwanaume na role ya mwanamke, tunapogusia mambo ya salary, nataka nikwambie wewe mke umetoka kwenyu, huyu mume ametoka kwao. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Amen.
Mumeamua kujenga msingi, na mnapojenga msingi kila mtu ako na role yake.
Ndio. Yes.
Na ndani ya hii role nataka nikueleze hivi, kuna pesa ambayo mwanaume anaweza pata, lakini jua ya kuwa huyu mume ni lazima alishe vichwa tatu.
Amen.
Kichwa cha kwanza, msingi ya ndoa yake, mahali penye ametoka na mahali penye wewe umetoka.
Yes. Ndio. Unatoka.
Na wewe mke, kama hauna kazi ama uko na kazi, usifanye huyu mwanaume burden kubwa sana, asaidie sana watu wa kwenyu.
Ehe. Yes. Hey. Ehe.
Kwa sababu gani?
Amen.
Itafika mahali huyu mume ataanza kudharau watu wa kwenyu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naona masaa yangu imekataa. Haleluya.
Amen.
Lakini neema inatosha. Bado tuko kwa roli ya mwanamke.
Yes.
Methali 31, Methali 31, Proverbs, Methali 31, Methali 31 mstari wa 10 na wa 11. Alafu utaruka uruko ende 26, 28. Hiyo 31. Methali 31 mstari wa 10 na wa 11.
Biblia inasema,
Aha.
mke mwema ni nani awezaye kumuona?
Aha. Hiyo ni swali. Mke mwema, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni nani anaweza kumuona? Tuendelee.
Kama kima chake chapita kima cha marijani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wakati ambapo tunaposema mke, kuna a wife na kuna women. Haleluya.
Amen.
Tunapozungumzia ndani ya wanawake, tunapata kuna wanawake wawili. A wife material and a woman.
Yes.
Generation ya kisasa tuko na women, hatuna wife.
Ehe. Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana kila mtu ni women. Lakini ile ambayo tunasema mke mwema ama mke hodari ni nani anaweza kumuona?
Amen.
Hiyo ndio tunatafuta. Tuendelee.
Moyo wa mumewe humwamini, wala hatakosa kupata mapato.
Aha. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Amen.
Wachia 26. 26 hadi 28.
Hufumbua kinywa chake kwa hekima, na sheria ya wema i katika ulimi wake.
Aha. Yes. Aha.
Amen.
Huangalia sana njia za watu wa nyumbani mwake, wala hali chakula cha uvivu.
Aha. Aha.
Wanawe huondoka na kumwita heri.
Yes.
Mumewe naye humsifu na kusema,
Aha.
Amen. Wachia hapo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
The role of a woman. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Wakati mwanamke anapompendeza mwanaume, kuna siri ambazo utajua.
Yes. Yes.
Amen.
Lakini kama haupendezi mwanaume, nataka nikwambie kuna siri.
Mm-hmm. Yes.
Huyu mwanaume atakufa na hakuambii.
Uh-huh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapoangalia mfano, kuna hii nyumba ambayo iko hapa. Hii nyumba imekaa kwa muda mrefu unapoenda Jogoo Road. Historia kidogo, wakati huyu mume alipokuwa anajenga hii nyumba, hakuambia mke na hakuambia watoto.
Ndio. Yes. Ndio.
Lakini wakati huyu mume alipokufa, familia walianza kufuatilia, wakapata ili jengo lipo, lakini kwa sababu ya sheria nyinyi hamuonekani wa kurithi hii mali.
Uh-huh. Uh-huh. Amen.
Kwa hivyo wakati unapopendeza mwanaume, wewe kama mwanamke, roli yako ndani ya ndoa, kuna siri ambayo mwanaume atakwambia.
Yes. Ndio. Amen.
Hawa wanaume wako na siri mingi sana.
Amen. Sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio tunaporudi katika shamba ya Edeni,
Amen.
Yes.
Adamu alipoamuka vizuri, aliona Eve ameumbwa, akasema na hii ni ubavu wa ubavu wangu, na akamuita mwanamke.
Ndio. Uh-huh.
Sio Mungu alimwambia muite mwanamke, ni
Uh-huh.
Amen.
Adamu alimuita mwanamke. Kwa sababu gani?
Yes.
Mungu alipatia Adamu ufalme ya kutawala na kupatia kila wanyama jina.
Yes. Uh-huh.
Kwa hivyo wakati ambapo alipatia Adamu mamlaka na Adamu akamuita mwanamke, siri yenye Mungu alikuwa nayo na Adamu, usikule tunda.
Mm. Ndio. Yes. Amen.
Lakini wakati huyu ndugu anaitwa Shetani na Eve alipotangulia kukula, alipoletea Adamu kukula, utukufu wa Mungu ulipoondoka, Adamu alipobaki uchi, Adamu hakutubu na kuambia Mungu nimeanguka kwa dhambi, ni huyu mke mwenye ulinipea.
Yes. Amen.
Amen.
Ndio kuna mapepo zingine hazitakingi vitu kama hizi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Adamu alisema ni huyu mke ambao ulinipea, si huyu mke ambao uliniumbia.
Yes. Mm.
Mungu wewe mwenyewe ndio ulinivunja na ukaniumbia, kwa hivyo ulinipea. Kwa hivyo hapa Adamu alijua sheria yangu na Mungu nisikule tunda.
Yes.
Amen.
Lakini huyu mke alipokuja nikakula tunda.
Uh-huh.
Na Adamu, Eve hakujua sheria ya Mungu na Adamu.
Ndio. Mm.
Kwa hivyo hawa wanaume, madada ambao mnapanga kuingia kwa ndoa, madada na wamama ambao mko kwa ndoa, hawa wanaume wako na siri zao.
Amen.
Wewe kama mwanamke, nataka nikwambie kuna roli ya mwanaume, kuna roli ya mwanamke
Yes. Ndio.
Amen.
ambao unaweza fanya huyu mwanamume akupatie siri. Haleluya.
Amen.
Amen.
Ninaomba tu dakika 9 peke yake, dakika tu 9. Kuna nafasi ya mtoto anapokuja kwa ndoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati mtoto anapokuja kwa ndoa, kitu cha kwanza wa mama, nataka niwatoe mapepo kidogo.
Yes.
Mapepo yenye nawasumbua.
Mm-hmm.
Nataka niwaambie wakati watoto watakuwa wakubwa, wengine watoleka na wengine wataenda.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wewe kama mama usichukue jukumu lako la kuchukua upendo. Amen. Usichukue jukumu lako la kupenda watoto kuliko mume wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana huyu mume utazeeka na yeye, huyu mume utaishi na yeye. Kwa hivyo kuna the place of the children in the family. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nafasi ya watoto ndani ya familia. Number 3.
Amen.
Watoto ni baraka ndani ya familia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini watoto ni baraka?
Amen.
Wakati Sara alipokuwa hajazaa, Sara alijilaumu sana.
Mm.
Lakini wakati Sara alipozaa, baraka ilianza kuonekana ndani ya hiyo familia.
Amen.
Kwa hivyo watoto wanapokuja, usichukue upendo wako wote rusha kwa watoto, bali upendo wacha ibaki wewe na huyu mtu ambao mlipatana na yeye.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Upendo usigawe. Haleluya.
Amen.
Kwa nini watoto ni baraka? Zaburi 127 point number 3, nafasi ya watoto ndani ya familia. Watoto ni baraka.
Kwa nini watoto ni baraka? Zaburi 127 mstari wa 3 hadi 5.
Biblia inasema, tazama wana ndio urithi wa Bwana,
Aha. Wana ndio urithi wa Bwana.
uzao wa tumbo ni thawabu.
Aha.
Kama mishale mkononi mwa shujaa, ndivyo walivyo wana wa ujanani.
Aha. Yes.
Heri mtu yule aliyejaza pondo lake hibo. Naam, hawataona aibu wanaposema na adui langoni.
Yes. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watoto ni baraka. Kwa sababu gani ni baraka? Ni warithi wa Bwana. Haleluya.
Amen.
Unapooleka mara nyingi hapa Nairobi, kwa sababu ya sheria ya utawala, kwa sababu ya sheria ya nchi, na pia kidogo sheria kidogo ya wazungu imeingia. Mtu anakuambia kuzaa watoto wawili kwa hii generation inatosha tu, ama watatu wanatosha. Unalinganisha mshahara yako, unapiga, unaona hapa kidogo nikileta kama ni wengi sana ni watatu. Hizo ni mipango zenyu kule nyumbani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini watoto ni baraka na ni urithi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na watoto wakikosekana ndani ya hiyo ndoa, wewe mama ndio utaumia, sio mume. Maana katika jamii hata kama mume ameokoka, sitaki nikudanganye, ataitwa na watu wa kwao wamwambie, tafadhali wewe mwenye ulituoea ulileta huyu msichana kidogo hatuelewi hapa. Sasa kuna kamsichana kanani tumeonaona huku kanaweza fanya vizuri kwa hii ndoa. Na unapata tu huyu mzee hata kama ameokoka, hata kama ni bishop amepakwa mafuta, utapata tu mtoto wa nani amesonga karibu, anaingia kwa njia kama maid, msaidizi polepole, kumbe sio maid wa kuosha manguo, bali ni maid wa kuleta watoto wakuje. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mama, kama watoto ni baraka, na ujue ya kuwa watoto ni warithi ndani ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha tusome Methali na kisha ninaona masaa yangu imeniacha. Methali sura ni ya kwanza mstari ni wa 8. Methali sura ni ya kwanza mstari ni wa 8.
Biblia inasema, mwanangu, yasikilize mafundisho ya baba yako, wala usiache sheria ya mama yako.
Aha. Yes. Aha. Yes. Aha. Alafu ruka enda Methali 6 20 na 20 hadi 23. Methali sura ni ya 6. Methali sura ni ya 6 mstari wa 20 hadi 23.
Biblia inasema, mwanangu, shika maagizo ya baba yako, wala usiache sheria ya mama yako.
Aha. Yes. Aha.
Yafunge hayo katika moyo wako daima, jivike hayo shingoni mwako.
Yes. Aha. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati mtoto amekuja katika ndoa, kuna nafasi ya mtoto ndani ya hiyo ndoa.
Amen.
Na wakati ambapo unapojukumika kama mama, huyu mtoto atashika sheria za baba yake.
Amen.
Kuna mahali Methali inatuambia mtoto mpumbavu ni wa mama. Mbona haijasema ni wa baba? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtoto mpumbavu. Na kama mtoto mpumbavu ni wa mama, na mama haezi zaa bila nguvu za baba, kwa hivyo huyu mtoto ni wa nani? Ni wa baba. Wa baba. Akiwa mpumbavu ni wa mama, lakini akiwa mwerevu, haleluya. Kwa hivyo wewe kama mzazi, kuna sheria na kuna nafasi ya mtoto anapokuja katika ndoa.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Nimebakisha dakika 3. Mwanaume, haleluya. Point number 5, mwanaume penda na uheshimu mke wako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndoa za kisasa, maana wewe haunipendi na uniheshimu.
Hakuna heshima.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapoangalia tabia fani fani ndani ya ndoa yako na kuomba, kaa chini wewe kama mume, angalia. Unajua hawa wanawake wanakuanga na tabia fani fani. Haleluya.
Amen.
Najua Wakati ambapo nilipopata sasa naanza kuangalia tu tabia zingine fani fani kidogo. Unakaa hivi chini unaangalia, unaona okay, kuna hizi tabia zinakaa tu fani fani, nyinyi wenyewe mnajua huko. Hizo tabia fani fani zinaletwa kwa sababu mwanaume umeumbwa upende na uheshimu.
Amen.
Unapopenda na kuheshimu huyo mke, huyo mke atasubmit chochote kenye unataka.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwalimu aliuliza hapa juzi, wangapi huwa wanabebewa maji wakipelekewa kwa bafu? Majibu ikakuwa hii tabia ilikuwa ya kitambo, lakini saizi ni maisha ya digital. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nataka nikwambie hiyo maisha ya digital inachimba kanisa haisimami, ndoa inaenda ikiinama. Maana wewe mume haufanyi role zako za kupenda mwanamke, naye mwanamke hasubmit. Ndipo huyu dada ama huyu ndugu anapoenda ofisini pale, ule mtu wa kuleta chai, ule dada anaposema hey, leo umevaa smart, anaanza kuona okay, na kwangu mimi siambiungi hivyo. Hapa kidogo nimevaa smart. Kwa hivyo kama ni kuvaa smart, huyu ananijali sana, mke wangu anijali. Inapofika saa ya lunch, anaambia huyu dada, ninaona leo kidogo, wacha niende nikubaie tukunywe kamkahawa hapa kidogo. Ako kamkahawa kanaanza kusongeza damu karibu. Na kikianza kusongeza damu karibu, unapata kuna mipango za kando zinatokea. Wewe unakuwa tu kama mke, lakini hamuna upendo ndani ya hiyo ndoa.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha tusome hii ya mwisho wa Efeso katika pointi ya 5, waume mpendeni na mheshimu wake zenyu. Wa Efeso 5 mstari wa 28 hadi 30. Wa Efeso sura ya 5.
Biblia inasema vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe.
Yes. Aha. Yes. Aha.
Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe.
Yes. Ndio.
Maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza kama Kristo naye anavyolitendea kanisa.
Yes. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapopenda huyu mke, utakuwa na jukumu ya kutunza mwili wake. Lakini kama haumpendi, utapata hili jukumu la kumtunza, kuna mtu mwingine atakuja na itunze.
Amen.
Na ni vibaya wapendwa, upate mke wako supervisor ndiye anamtunza. Inauma sana. Kwa sababu gani? Majukumu yako kama mwanaume haukumuonyesha upendo, haukumuonyesha heshima. Kuna mtu pale kazini anamuonyesha upendo, anamuonyesha heshima.
Amen.
Unajua wanawake ni kama watoto. Unapotunza mwanamke kwa vitu ndogo ndogo, haleluya, utapata hii upendo na hii heshima ya mwanamke, mwanamke atakupenda.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo katika marriage kuna vitu tatu hapa. Natamani tukakue na wanawake ndani ya ndoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa ndani ya ndoa hatuna wanawake. Tunatamani wanawake ambao wanajua ni nini maana ya ndoa. Sio yule mtu mwenye amekimbia pale kuingia na kujificha kwa sababu ya kiangazi. Enda kama umemaanisha mimi ni mke wa mtu fulani na nimeamua kukaa ndani ya hii ndoa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namba 2, tunatamani wamama wa kujenga ndoa. Najua kuna mke na kuna mama. Lakini mara mingi generation ya kisasa madada wamejificha kukuwa wanawake, bali hawataki kukuwa wamama. Na wakati nilipokuwa nakimbia kazini, nikapatana na mama wa miaka 74 hapa flyover. Na ule mama alikuwa mnono vizuri. Mama alikuwa akitembea, sasa alikuwa na kijiti, akitembea nafasi ya upati. Nikamwambia shosho, naomba nipite. Alinigeukia akaniuliza, mimi ni shosho, nilizaa babako?
Unapata miaka zinaenda, watu hawataki kutoka kwa ile area ya kukua mke akuwe mama, anataka tu abaki akuwe tu mke. Kwa generation ya sasa hatuna wamama. Ndio unapata vijana wanaoa ovyo ovyo. Kwa sababu gani? Hana mama wa kumkalisha chini na kumpatia advice.
Amen.
Tunapopata wamama katika makanisa, wamama katika jamii, hata ndoa ya vijana itapona. Lakini wamama hawako, hatuna motherhood ndani ya jamii, tuko na wanawake. Mtu anakuambia hiyo ndoa imekushinda, toka, kwa sababu yeye alitoka. Yeye pia anakuambia mwanaume si mtu wa kukukalia, lakini umesahau ya kuwa sheria ya Mungu mwanaume ni kichwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tunatamani wamama ambao ni wachungaji, sio wachungaji watumishi, wamama ambao ni wachungaji wanaosimamisha msingi wa maombi ndani ya ndoa.
Amen.
Hatuna wamama. Mama akishamaliza kuogesha mtoto homework, ameshajirusha kwa kitanda. Na huyu mume maombi yake ni Jumapili. Kwanza akikuja hapa Jumapili. Lakini kule kwa ndoa hana hiyo nafasi. Kwanza kama ameshanunua TV saa 4 kamili DJ Afro, twende nayo nayo. Ama mpira imeanza, twende tu nayo nayo. Huyu mwanaume hana time ya kuomba. Wewe mama usipokuwa mchungaji ndani ya hiyo ndoa, msingi wa kuimarisha ndoa ambayo imekamilika hatutapata.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Napomalizia, wewe kama mama, haleluya. Kuna area tatu, naomba hizo area ndani ya kukua mke, ya kukua mama, ya kukua mchungaji ndani ya hiyo ndoa. Usisahau area ya jikoni. Najua sisi wanaume ni very funny. Haleluya.
Amen.
Kuna siku dadangu ndoa iliisha, my sister, my real sister. Ndoa iliisha, lakini kwa neema ya Mungu walirudiana. Kwa sababu gani? Vyombo zenye zimetumika wiki mzima zinawekwa tu chini. Mtoto anapojisaidia unatupa hiyo pampers pale chini ya kitanda. Mwanaume anapokuja pale na mzee Chachi wametembea, mzee Chachi nimekutumia tu. Anapotembea nauliza, Mr. John, hapa kwako kuna kitu ilikufiako hapa kando, na kumbe kuna vitu vimekufa kule kwa bedroom. Haleluya. Kuna vyombo vinatoa harufu yenye haina ushuhuda. Kwa hivyo wewe mama, tunza mahali pa kupikia, maana hapo ndipo kuna uzima ya familia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kitu ya pili, tunza msalani. Bwana Yesu asifiwe. Hapa hivi Director John juzi alituambia kuna ugonjwa ambao imetokea, na hii ugonjwa sana inashika wanadada wa kike.
Amen.
Unajua hii maisha ya Nairobi, na ninaomba pia jinsi ambavyo mtumishi wa Mungu, Mungu amempanua, ameenda kwa nyumba yake yenye iko na choo yake peke yake. Acha hiyo neema iwafate. Haleluya.
Amen.
Kuna ugonjwa ambao imetokea watu wengi wakitumia choo. Unapata hiyo ugonjwa inakula wanadada sehemu zao za siri. Na hiyo ugonjwa ikianza kukukula, unatoa mahusia zingine, unaweza dani mume ameenda nje ya ndoa, kumbe mume hajaenda nje ya ndoa, bali kuna ugonjwa ambao imepatikana pale msalani. Na kitu cha mwisho, wewe mama, tunza mahali pako pa kulalia, chumba chako cha siri.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Maana hiyo chumba cha siri ndio chumba ambacho kinaleta generation na kizazi. Haleluya.
Amen.
Usipotunza utapata huyu mume anapotoka ameenda kutembelea dada mwenye ako single, anapata pale hii kitanda inatandikwangwa, lakini hapa kwangu kidogo nimeona kuna makosa, sijui ni mimi nilioa vibaya. Haukuoa vibaya. Wamama mnataka mafunzo ya kutunza, na nyinyi pia wenye mnajipanga kuingia kwa ndoa, haya mafunzo ni mzuri. Haleluya.
Amen.
Yanaanza kukushape, na wakati ambapo yanaanza kukushape unapata kuna vitu ambavyo unapata. Nataka nikwambie hivi, wewe ambao uko kwa ndoa, ulipochumbia huyu dada kuna kitu ilikufurahisha. Wewe dada ulipokuja kwa huyu ndugu kuna kitu yenye uliona. Wengine walisema tu nilifurahia tu sauti yake, sauti yake.
Kwa hivyo kama ni sauti ya mwanaume ilikufanya ukaingia kwa ndoa, ambia huyu mwanaume, sauti yako baba, nikiisikia tu hivi naona niko kwa mbingu ya sita hata kuliko Paulo ya tatu. Naona nimepanda zaidi. Na wewe mume, kama ni macho ya huyu dada, maana wengine waliumbwa na macho ya gololi. Kama ni macho ya huyu dada, unamwambia tu mama, ninapokuangalia tu hivi, hiyo macho yako inanimalizanga. Kwa hivyo hiyo kitu yenye ilifanya mkapatana na huyu dada, rudisha hiyo upendo.
Amen.
Na kama ni nguo fupi fupi, mwambie mama, tunapoenda kanisani vaa tu mrefu. Lakini kitu cha kwanza unapofika tu kwa mlango, hata usiombe, rukia tu ile nguo yako fupi, maana ninapoona hiyo nguo yako fupi, mimi naisingi tu ni mimi ndo mfalme. Na wanawake, wanaume ni wafalme. Mfanye ufalme ya wanaume ionekane, bali msifanye ufalme ya wanaume isionekane.
Amen.
Mubarikiwe sana.
Amen.